Kwa sababu mikutano ya hadhara na shughuli za kisiasa ni haki ya kidemokrasia katika taifa, na kwa sababu rais na jeshi lake la polisi wamepiga marufuku mikutano ya kisiasa, na sisi kama chama kikuu cha upinzani tunatambua kabisa kwamba mikutano ya hadhara ndio mahali muhimu pa kucheua matatizo yetu, pa kuyajadili matatizo yetu, na ni wajibu wetu wa kazi ya kisiasa na wala sio fadhila ya rais. Chadema tumesema tunaitangaza siku ya tarehe 1 Septemba mwaka 2016 kama siku ambayo itakuwa ni siku ya mikutano nchi nzima ikiwemo maandamano, ambako ngazi zetu mbalimbali za chama kuanzia ngazi ya msingi mpaka taifa tutafanya mikutano in defiance ya oda ya rais, ya oda ya jeshi la polisi kwamba haturuhusiwi kufanya mikutano ya kisheria. Kwa tamko hili nawataka wanachama wote na viongozi wote wa Chadema na mabaraza ya chama, baraza la vijana nchi nzima, baraza la wanawake nchi nzima, baraza la wazee nchi nzima, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa madiwani, waanze mara moja vikao vya ndani vya chama katika ngazi mbalimbali za uongozi wa chama kati ya sasa mpaka tarehe 1 Septemba kufanya maandalizi ya muhimu mno. Kwanza ya kujadili hali ya kisiasa na hali ya kiuchumi katika taifa letu na kupeleka taarifa katika makao makuu ya chama kuhusu hali ilivyo katika eneo lao. Lakini pili, wafanye maandalizi yanayohusu mkutano wa tarehe